Waswahili wanasema kwamba zimwi likujualo halikuli likakwisha. Ni msemo ambao huwa unadhihirishwa na mambo mengi. Nilikuahidi kwamba nitakuja tuzungumze kidogo kuhusiana na hiki kinachoendelea ndani ya nchi yetu ya Tanzania, ndani ya Chama cha Mapinduzi, na si kingine bali ni michakato ya kuwapata madiwani pamoja na wabunge, ikiwemo nafasi ya urais. Ingawa nilisema kabisa kwamba nafasi ya urais bado iko ndani ya Chama cha Mapinduzi tu, lakini si Chama cha Mapinduzi pekee, bali ipo katika mikono salama ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa nini nimeanza na msemo unaosema kwamba zimwi likujualo halikuli likakwisha? Tumeshuhudia kwamba wabunge wanaohitaji ubunge, viongozi wanaohitaji uongozi katika nafasi ya ubunge, ambao kikawaida tumezoea kwamba wabunge ama madiwani wanaitwa wawakilishi wa wananchi. Naomba labda nirudie jambo hili kwamba tumezoea siku zote huko nyuma kwamba tunaambiwa kwamba ukiwa diwani ama ukiwa mbunge wewe ni mwakilishi wa wananchi, kitu ambacho kadri siku zinavyoendelea uwakilishi wa mbunge na diwani kuwa mwakilishi wa wananchi unatoweka. Wabunge na madiwani huko tuendako watakuwa ni wawakilishi wa viongozi wao. Kwa nini? Kama mjuavyo, michezo hii, taratibu hizi za kuteua viongozi, kwa mfano, mkuu wa wilaya ameteuliwa na rais. Je, ni mwakilishi wa nani? Ingawa anaenda kwenye wilaya hiyo ambako anaenda kuongoza wananchi, ni mwakilishi wa nani? Jawabu ni kwamba ni mwakilishi wa rais. Vivyo hivyo, mkuu wa mkoa anateuliwa na rais, ni mwakilishi wa nani? Jawabu ni mwakilishi wa rais. Mbunge anayeteuliwa na rais ama chama chake ni mwakilishi wa nani? Jawabu ni lile lile, ni mwakilishi wa aliyemteua. Na kabla sijaenda mbali au mbele kidogo katika wasilisho langu, ni kwamba nimekuwa nikisema mara nyingi kwamba ipo haja ya huko tuendako, katiba yetu ikiwapendeza wenye katiba, katiba ikibadilishwa ama ikifanyiwa marekebisho, amendment, kwamba kuwe na mgombea huru ambaye atakuwa mwakilishi kweli kweli wa wananchi, lakini si kupitia vyama hivi vya siasa. Sasa turejee katika wasilisho langu, ni kwamba hatuwezi sasa, tuwe wawazi tu kwamba ni muhimu ikiwapendeza, na niwaombe, na haya ni maoni yangu, kwamba ikiwapendeza viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kabla hata hatujafikia hiyo tarehe 4, mchakato wa kuwapata wanaoitwa wagombea kupitia Chama cha Mapinduzi, yani kwenda kwenye kura za maoni hapo tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2025, mchakato huo usitishwe. Kwa nini usitishwe? Kwa sababu tunaambiwa hawa watu ambao wameteuliwa kuja kuwania nafasi za udiwani na ubunge ili wakapigiwe kinachoitwa kura za maoni ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe. Baada ya mchakato huo, majina hayo pia yatarejeshwa kwa wakubwa waliowateua, kisha kumrudisha mmojawapo, aidha aliyekuwa ameongoza kwa kura, kwa wingi wa kura, ama aliyekuwa wa mwisho, kwa atarejeshwa ambaye anatakiwa na viongozi hao, yani atateuliwa kuja kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Ndiyo maana ninasema kwamba ikiwapendeza, ingawa nafahamu kwamba mifumo hii ya uchaguzi ni mifumo ya kupeleka pesa kwa wananchi kwa njia hizo, kwa sababu Kama tujuavyo, michakato hii ya siasa inatumia pesa. Lakini niombe tena, ikiwapendeza viongozi, michakato hii isitisheni. Teueni mtu mmoja mmoja kwenye kila jimbo awe mbunge ambaye ataitwa mwakilishi wa wananchi, ambaye kimsingi atakuwa ni mwakilishi wenu nyie viongozi. Ninalisema hili kwa nia njema kabisa, njema kabisa, kwa sababu michakato hii ambayo inaendelea, na watu si kwamba hawaoni na si kwamba watu hawajui. Zimu ilikujualo halikuli likakwisha. Na ndio maana kuna maandamano yanaendelea katika nchi yetu ya Tanzania, katika maeneo mbalimbali, kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wananchi wa kawaida hata wasiokuwa na vyama, wakipinga uteuzi wa baadhi ya watu kuendelea kuwemo kwenye kinyang'anyiro hicho ambacho kinaenda kufanyika hapo tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2025, ili wawe madiwani na wengine wawe wabunge. Wanapinga. Kwa nini? Na wanasema wazi kwamba huyu kama anawafaa basi mteueni kwenda kwenye nafasi zingine, lakini sio kwenye nafasi hii ambayo tumekaririshwa kwamba ni nafasi ya uwakilishi wa wananchi, kwa sababu wanaona kabisa si mwakilishi wao. Niwaombe sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi, sitisheni mchakato huu. Sitisheni mchakato huu, wateueni wale ambao mnawahitaji waende wakasimame kwenye nafasi hiyo, kwa sababu tunafahamu ubunge ni ajira. Kwa hiyo kwa sababu ni ajira, waajilini, kwa sababu na mwaka huu kama tujuavyo kwamba CCM itashinda, itashinda, itashinda. Sisemi kwamba itashinda kwa kiwango gani, lakini CCM itashinda kwa sababu dalili zote zipo, na chama cha upinzani ambacho kilikuwa na nguvu ya kuleta labda angalau amsha amsha kwa kukiamsha amsha Chama cha Mapinduzi kwa sasa hakipo, ambacho ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Niwaombe tena, ikiwapendeza viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kama mlivyofanya uteuzi wa kuwarejesha wale ambao mmeona mmewarejesha kwenye nafasi za kugombea ubunge na udiwani, vivyo hivyo wasiendelee watu kuteseka tu bure huko, wateueni mmoja mmoja akawe mbunge katika jimbo lolote lile. Lakini pia ikumbukwe kuna baadhi ya watu walikatwa majina kwenye kamati za siasa, na baadhi yao ni hao wabunge ambao kama vile vile nilivyosema tangia awali, zimu ilikujualo alikuli likakuisha, na nyie kwa sababu ni watu wenu kwa namna moja ama nyingine mmewarejesha. Au makatibu wa vyama vya siasa kwenye wilaya, kwenye mikoa hawawezi kuambia haya, lakini wao mioyo yao inajua haiwataki hao watu wenu. Hata jamii pia kwa namna moja au nyingine wanasema tu huku, lakini kutokana na hali ilivyo katika nchi, watu wengine wao wanaogopa kuyasema haya, lakini tukinyamaza hatutakuwa tunaliponya taifa. Ikiwapendeza, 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 fanyeni haya yanayoendelea ama sitisheni ikiwapendeza. Lakini tukumbuke jamii inajua kwamba zimu ilikujualo halikuli likakwisha. Mtazamaji, karibu nawe kwa maoni yako katika jambo hili linaloendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi kuhusiana na uteuzi wa wagombea wa nafasi ya ubunge na udiwani. Hapo ulipo hali ikoje? Je, waliorejeshwa unawahitaji ama wanawahitaji viongozi wenzao? Karibu.